Hayo yakijiri ni kwamba chama cha biashara na vileo nchini ABAK kimeitaka serikali kuwa na mjadala kuhusu kiasi kinachofaa cha ushuru wa bidhaa za pombe, ikisemekana kwamba kodi za juu zimesababisha kupungua kwa mauzo ya pombe halali na ongezeko la pombe haramu. Akizungumza wakati wa mkutano uliofanyika katika mji wa Nyeri uliowaleta pamoja mamlaka ya ushuru ya Kenya na vilevile KEBS, mwenyekiti wa ABAK Eric Githua alisema kwamba ushuru wa juu wa sasa kwa vileo unafanya vinywaji halali kuwa ghali kwa Wakenya, mbali na kupunguza mapato katika sekta hiyo. Ripoti ya shirika la afya ulimwenguni mwaka 2018 ilionyesha kwamba asilimia 44 ya pombe zote zinazouzwa nchini Kenya ni haramu.
The last 15 months, that quote has been increased actually by about 3 times. So for us, we were also telling the government, we want to pay taxes, and I think taxation payment is good. It does a lot of good to our country, and we are responsible citizens. But we also need to also have a discussion. What is the right taxation for alcohol? Where we can create a win-win scenario for the consumer, a win-win scenario for the government, a win-win for all the investors, because having 3 increments of excise in just a period of 13 months is actually something that we need to be of concern. It doesn't bring that element of predictability.
We need to narrow down to the issues. The issue is provide proper documentation. You are the manufacturers here. Make sure these fellas who are distributing, they have the right documentation mpaka inafikia mpaka ule kiosk, kama ni kiosk.